Ninapomleta mhubiri wetu siku ya leo, naomba mpe Yesu makofi mazuri sana. Hayatoshi hayo makofi, ongeza makofi mazuri kwa Yesu Kristo. Jamani, hayatoshi hayo makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili kamili ya Yesu Kristo. Leta mamilioni ya watu kwa Yesu. Amina. Kwa majina yangu naitwa Melesiana Kennedy. Somo letu la leo kwa unayeandika ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi, au dhambi ni kwenda kinyume na matakwa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni kwenda kinyume na matakwa ya Mungu. Unapokwenda kinyume na matakwa ya Mungu, maana yake inawakilisha umekwenda kinyume na sheria za Mungu, umekwenda kinyume na amri ya Mungu. Unapokwenda kinyume na amri ya Mungu, umekiuka amri za Mungu, umetenda mambo maovu, umemuudhi Bwana Yesu. Bwana yetu asifiwe sana. Tukaangalie kitabu cha Matendo 5 mstari wa kwanza hadi wa 6. Inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mke naye akijua siri sehemu ya thamani yake, mke naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kiwanja kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Anania pamoja na mkewe Safira waliuza kiwanja kwa thamani, wakatoa nadhiri, watatoa ile thamani yote madhabahuni kwa Bwana. Walipokiuza kile kiwanja, moyo wao ulijaa uongo. Moyo wao ulipojaa uongo, wakakiuza kile kiwanja, thamani yote hawakupeleka madhabahuni kwa Bwana, walificha. Walijua wanamdanganya mwanadamu. Walijua wanamdanganya mwanadamu, hawakumdanganya mwanadamu, walimdanganya Mungu wa mbinguni. Wewe kama unasema uongo, acha uongo. Tubu leo, omba rehema kwa Bwana. Dhambi ni mbaya sana, dhambi inaua, dhambi itakupeleka pabaya. Tubu leo, muombe rehema Bwana. Mungu mwingi wa rehema, anaweza kukusamehe hata kama ukiwa na dhambi ya aina gani. Yeye ni mwingi wa huruma, ndio maana alimtoa Asifiwe. Ukiwa umetenda dhambi inakuletea hofu moyoni mwako. Ukiwa unasema uongo utakuwa unasema kwa kubabaika sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukaone Safira, Matendo 5 mstari wa 7. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapata kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo iko mlangoni, nao watakuchukua nje nawe wewe nawe. Mara kaanguka miguuni pa mitume akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaangalia hapa madhara ya dhambi. Dhambi inaleta hofu. Huyu Safira alipokuwa anaulizwa na Petro, mlikiuza kile kiwanja kwa thamani ile, aliongea kwa hofu sana, aliongea kwa wasiwasi sana, kwa sababu dhambi inaleta hofu kwenye moyo wa mwanadamu. Dhambi inaleta hofu kwenye moyo wa mwanadamu. Alijibu kwa hofu, alijibu kwa wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana wanadamu. Madhara mengine, dhambi inasababisha kutokuwa na ujasiri wa kutangaza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa umetenda dhambi, inasababisha kutokuwa na ujasiri wa kutangaza neno la Mungu. Unakuwa hauna ujasiri wa kutangaza neno la Mungu, kwa sababu ukiwa unaenda kutangaza lile neno la Mungu, moyo wako unakusuta. Unaenda kuwatangazia neno hilo kwa nini? Huku na wewe unatenda hiyo hiyo dhambi. Unaenda kuwahubiria nini huku na wewe unatenda hiyo hiyo dhambi? Moyo unakuwa unakusutasuta, hauna ujasiri wote wa kusimama na kutangaza neno la Bwana, kwa sababu moyo wako unakusuta. Dhambi uliyotenda inakusuta. Mungu aponye kuanzia leo. Kama ni mwongo, acha. Kama ni mchawi, acha. Kama unazini, acha. Acha katika jina la Yesu. Mungu atusaidie sana wanadamu. Wanadamu tunatenda dhambi nyingi, tunamuudhi hata Mungu wetu aliye juu mbinguni. Anaudhika, anaudhika akiona wanadamu natenda dhambi, anaudhika akiona wanadamu namkosea. Alimtoa mwanawake pale msalabani ili sisi nasi tusamehewe. Leo hii mnamkosea Mungu, leo mnamkosea Mungu, anakasirika, anaumia moyoni mwake. Haleluya! Bwana Mungu atusaidie sana. Acha dhambi mwanadamu, acha dhambi mwanadamu. Mungu anaumia moyoni mwake, Mungu anaumia, anaona nini kumbe utende dhambi. Omba rehema mchana leo, omba rehema mchana leo. Mungu wetu ni wa rehema, atakusamehe. Si mwingi, ni mwingi wa huruma, anakusamehe. Haleluya. Unapokuwa unatenda dhambi inakukosesha kuwa mjasiri. Bwana Yesu asifiwe. Inakukosesha kuwa mjasiri kutangaza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki kwa kunisikiliza. Nitaomba. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa mbinguni, nina kila sababu ya kukushukuru kwa neno hili lako Baba. Likazae matunda moyoni mwa watoto wako Baba, likapate kuwajenga tena upya, waachane na mambo ya dhambi. Roho Mtakatifu, ni katika jina la Yesu ninakemea na kuharibu kila roho chafu, ni katika jina la Yesu Kristo ule Bwana Mwokozi wa maisha. Amen.
Simama kwa miguu yako kila mmoja. Riba santa rabushaka. Simama kwa miguu yako, inua mikono yako miwili juu. Rama satarabushikarabayande. Funika macho yako, anza kumshukuru Mungu ukiwa umeinua mikono yako miwili juu mbele za Bwana. Reba baba sataraba shantarabu bobo bobo satarabakaya. Rema sataraba Sikia watu wanaomba mahali hapa. Inua sauti yako juu. Umesikia maneno ya Bwana? Hebu sema na Mungu kadiri ambavyo umeyasikia maneno yake mchana wa leo. Rabazeta ramasataka raboshikarababa remazanta rabaka rabazanta rabaka